Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Yanga Sports Club wamewasili leo jijini Dar es Salaam wakitokea Arusha walikokuwa wanaenda kucheza mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union August Wakaya. Yanga wamefanikiwa kuibuka mabingwa wa kombe la FA kwa msimu 2021-2022 baada ya kuifunga Coastal Union kwa mikwaju ya penalti 4-1. Hiyo ni baada ya dakika 120 kumalizika kwa sare ya kufungana magoli 3-3.
Yanga pale. Lengo kubwa hasa lilikuwa nini na unadhani baada ya kumalizika kwa msimu umefanikiwa kwa kiwango gani?
Lengo kubwa linakuwa transformation ya club. Transformation haiwezi kuwa outside the pitch only, na transformation ndani ya pitch ikakuwa very important kwa kwangu. So as a club tumejipanga kwa ajili ya off the pitch and on the pitch. So we transform club yetu. Tume retain championship kwa club ya Yanga. So mimi nimefurahi sana kuwa na part ya team imeleta haya mafanikio.
Na ukija makao makuu ya klabu kama hivi unawakuta wazee, unaona katika furaha ya namna hii wanapopata mafanikio. Kama viongozi nawapa uzito kwa namna gani kuitumikia klabu hii?
Mimi nimefanya kazi hapa, mimi na office hapa. Hawa wazee nimekutana nao every day. No, nimefurahi kuwaona wamechekecha, wamefurahi kwa kuona makombe matatu. So nimefurahi kwa kwao, nimefurahi kwa wangu. I'm very happy for the club in total. So today is a very special day. Tumeleta makombe matatu, after having not won anything in the last 4 seasons. So it's very exciting for me, very exciting for the club, and I'm sure after the Dr. Mshola's leadership, we must be very proud of what he's achieved as a leader of this club.
Senzo, leo usiku mna
Wakati umefika mara ya kwanza ulisema idea yako ni kubadili mashabiki kwenda kuwa kama wateja hivi wa klabu, kwa maana ya kununua, na hilo tayari umeshalianzisha kwa kadi za na tunafahamu. Ulipofika Simba ilikuwa upate msemaji mpya, ukabaki na Manara. Umekwenda Young Africans kama mtendaji mkuu mpya, ukamchukua tena Haji Sunday Manara kuwa kama msemaji wako. Uliona nini kwa Manara na nini ambacho kinakufanya umtazame katika jicho unalomtazama?
Young Africans ni club kubwa sana, haiwezi kufananisha na mtu mwingine. Umesema Manara, na Manara ni part ya watu wameleta matokeo klabuni yetu. Tumemshukuru, tuwashukuru wazee wetu, washukuru watu wote wameleta mafanikio klabuni yetu. Nataka niseme hii matokeo haya sio matokeo ya mtu mmoja, ni matokeo yetu sote. Asante.
CEO, mwisho kabisa, leo usiku mmewaletea makombe wananchi hapa matatu. Hongereni. Lakini usiku wa saa 6 nimesikia kwamba mna jambo lenu pia wananchi. Labda waambie kidogo wazee ambao wako hapa Jangwani lolote kutokana na mchezaji huyo ambaye mnamshusha, ana sifa gani?
Tuna jambo moja ya kutambulisha wachezaji tumesajili. Tumefanya program nyingine tutambulishe leo. Sasa hivi tumesema no, not today. Tutasubiri muda, tutambulisha. But tuna jambo kubwa sana kwa washabiki wetu na members zetu. Tuwaoneshe sisi viongozi wao tuna amani na wao, tunataka wawe na furaha. Tumeingiza wachezaji wapya wa kuleta nguvu kwa wachezaji umepata sasa hivi. So we are excited. Hili jambo umeongea tutalibadilisha very soon, very soon.
Alibadilisha.
Asante.